Karibu tena. Leo ni siku ya siasa kutoka sasa hivi mpaka mwendo wa saa 5 usiku. Tunazungumzia siasa za Meru, na katika awamu ya kwanza tunajadili kuhusiana na historia na mwingiliano wa watu wa Meru na maeneo mengine katika hali ya kura. Ni eneo ambalo linapiganiwa kwa dhati na maeneo ya na vyama vya Jubilee, hali kadhalika muungano wa NASA. Ni eneo ambalo kwa jumla linawapiga kura karibu milioni 1 na kila mtu anamezea mate kura hizo. Je, itakuwa ni NASA ama Jubilee? Katika studio na wageni wangu Ezekiel Gikambi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Catholic, na vile vile naye Profesa Isaiah Kindiki ambaye yumo ndani kabisa ya NASA na anasema atahakikisha kwamba maeneo hayo NASA inapenya. Turejelee katika ile swala, Bwana Gikambi, swala la wale mawaziri ambao wamekuwa, amesema kwamba wote wanatoka katika maeneo ya Meru. Inakuwaje? Ni kweli kwamba wamekuwa wanatoka maeneo ya Meru na hawa upande wa Tharaka kidogo hawanufaiki?
Mwanzo nitakurekebisha kwamba si kwamba Tharaka wanufaiki au vyovyote, ila ni kwamba ndio wengi sawa, wengi walitoka upande wa Meru, sehemu ambayo ni katikati mwa Meru ambayo ni Imenti. Kwa hivyo ningependa kuelimisha.
Kabla uendelee, tumsikie Bwana Peter Munya ambaye ni gavana wa Meru akizungumza kuhusiana na mambo ama mipango yake kwamba Meru lazima itakuwa na mtu hapa karibuni ambaye pengine atagombea urais. Wacha tumsikie alafu tutaendelea na swala hilo.
Ati ikitoka kwa bonde inapanda kwa mlima pande ile ingine, ikitoka kwa bonde inapanda kwa mlima pande ile ingine. Ah, bwana, sasa tunasema lazima iteremke kwa mlima pande gani? Pande gani? Pande gani? We are saying Mount Kenya East 2022. Na mimi nimejitoa tuweze kutimisha hiyo ndoto ya Mount Kenya East 2022. Na mimi naona hiyo ndoto si ya Munya peke yake, ni ndoto ya sisi sote.
Naam, umesikia kauli ya Bwana Munya. Tunaweza kusema kwamba pamoja na kwamba kumekuwa na mawaziri katika sehemu hiyo, jamii hiyo inaamua, inasema kwamba imefika kiwango fulani cha kuwa rais kwa mfano. Unachukuliaje swala hilo?
Nafikiri ni kwamba kila Mkenya kikatiba ana fursa hiyo ya kuwa na ndoto zake za kujiendeleza kisiasa na kwa kila njia, na nafikiri pia Gavana Munya ana pia fursa hiyo ya kujiendeleza kisiasa na hata kuwania urais. Ila sasa nafikiri tusiangalie kama ni sehemu moja, kwa hivyo imekuwa hivi na vile. Ila sasa juzi nimeona pia katika gazeti, nafikiri hata leo, kwamba chama hiki kina utata fulani, hata maafisa ambao wako ofisini wa PNU labda wana changamoto hapa na pale. Nafikiri pia ukitaka kuwa rais unahitaji pia mitandao na mshikamano wa taifa nzima, maanake unataka kuwa rais wa Kenya, sio? Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri. Kwa hivyo ana haki ya katiba.
Naam. Profesa, kuna ile swala na bado narudi katika hao mawaziri ambao wamekuwa wanateuliwa katika tawala mbalimbali za hapo awali. Kulikuwa na marehemu Miraria na vile vile kuna Kiraitu Murungi, walikuwa mawaziri kwa miaka kama ule utawala wa Kibaki. Lakini kuna wakati katika kile kipindi cha kwanza Walisimamishwa kazi kwa sababu ya madai ya kashfa ya hapa na pale.
Kweli.
Na nakumbuka wakati huo hata Dr. Kilemi Mwiria akasema kwamba hao ni kama wanapatiwa watu waziri, kuwa waziri msaidizi kwa sababu hao mawaziri wenyewe hawakuwepo. Na wakapiga kelele sana mpaka wakarejea baadaye, lakini kulikuwa na kelele sana kutoka maeneo ya Meru. Unafikiria walikuwa wamesalitiwa wakati huo?
Paul, nataka unipate vizuri. Mawaziri kutoka eneo la Meru County na Tharaka Nithi County, kosa si jamii fulani ama sehemu fulani ya Meru.
Ndio.
Kosa ni watu binafsi. Ukisikia waziri fulani hashughuliki mambo ya mwananchi wa kawaida wa Meru, ni yeye binafsi, marafiki na familia. Lakini muradi tu autumie mbinu zake, watu wa eneo, sio Meru peke yake, wawe wanaleta kura moja kwa moja kama zile walisema za Tharaka Nithi kwa Probox, wanaleta kwa state zikiwa pamoja. Akifanya vile atapata umaarufu na kuwe ni kiongozi wa kuheshimika. Now, hiyo ulisema ati walikuwa wanaonewa nini nini. Hakuna siku watu wa Meru walishukiwa kuwa wezi. Ni watu binafsi. Sasa kama unataka kujua ukweli wa mambo, labda uwaite hao washukiwa wao wenyewe watuambie ni nini wanajua juu ya Anglo Leasing na kashfa zingine zile walikuwa wanashukiwa nazo kama watu binafsi, si wa Meru.
Naam. Naam.
Hakuna Mumeru ambaye alishirikiana na wao. Walifanya vile wao wenyewe na marafiki zao na labda familia zao.
Lakini pamoja na kwamba umesema ni swala la kibinafsi, lakini kulikuwa na hao wazee wa Njuri Ncheke walikuwa wanakuja na ujumbe katika Ikulu na kadhalika, kushawishi Rais Kibaki warejeshe kazi na kadhalika. Kwa hivyo halikuwa jambo, na hao wazee mnawaheshimu sana na mnaogopa pia. Sasa
Hiyo ni shinda ingine, Paul. Asante kwa hilo swali umeleta ya Njuri Ncheke. Njuri Ncheke ilikuwa kanso ya wazee wa kitamaduni, si memba wa ODM ama Jubilee. Vile imekuwa siku hizi ni ya kwamba siasa zetu ambazo ni za tamaa na ulafi zimeingia mpaka kwa institution kama ya Njuri, wakawa ni wazee wa kukodishwa. Juzi unaona hawa wanaegemea huyu, wengine wanatangaza chama ni huku, wengine wanatangaza yao, alafu wanaenda naye Ikulu. Nikurudishe siku za Biblia ya Wayahudi.
Najua naitwa Isaiah naliko kwa Biblia.
Ndio, na mimi nimekuwa katika kwa kanisa. Wakati enzi za Biblia, wale walikuwa wanaendesha mambo ya dini, watawala wa nchi walikuwa wanaenda kwao kuomba ushauri na mwelekezo wa nchi, wanarudi. Siku hizi Njuri Ncheke ndiye inaenda Ikulu. Ni rais ndiye anatakikana aende kwa Njuri Ncheke kuomba ushauri fulani, arundi aendeze mambo ya nchi, sio vice versa. Hao unaona wakiingia Ikulu, hiyo sio mambo ya Njuri inaongewa hapo, hiyo ni siasa, na hapo mwelekeo umekosa.
Naona Bwana Gikambi anaumwa sana, wasemaje?
Kwa kweli si kuumwa tu, nilikuwa najaribu kufafanua hiyo hoja hapo profesa alipokuwa anasema kwamba nakubaliana naye 100% kwamba waliosulubishwa kwa makosa yao ni wao watu binafsi.
Naam. Ndio. Ndio.
Hilo moja. Pili ni kwamba walipoenda kuwatetea wale wazee, na nitakubaliana nao kwamba zamani kidogo wazee hawa ama tuseme hiki kikundi cha wazee kulikuwa na mashiko zaidi, ila sasa kuna changamoto hapa na pale kwa sababu ya ubinafsi wa labda wachache.
Naam. Naam. Naam.
Hatuwezi kuwapuuzilia mbali kabisa kabisa.
Yeah.
Maanake kwa sasa hivi kuna baadhi ya kesi ambazo haziwezekani katika koti, unawapelekea pale, na kuna uongovu wa aina fulani ambao unawezesha kutatua. Ila sasa bila shaka kuna masuala ya ubinafsi fulani ambao unaishilia kuwa ni ufisadi. Sasa Ni kwamba tusiseme kwamba wale mawaziri, nikurejesha kwenye swali lako ulipoanza, walikuwa wanawakilisha tuseme wilaya nzima ama kaunti nzima ama Meru nzima ama Tharaka Nithi na kadhalika. Nafikiri kitu ni kwamba kumetokea hilo pia katika kila mahali nchini. Hata kama ni mtu kutoka Mijikenda, unaweza kuona wazee wa kaya wanaweza kwenda kumtetea. Ni utamaduni, ni mtoto wao. Ila kuna hili la mtu wetu ambalo pia nafikiri ni mwelekeo potovu hapa nchini ambao upo kila mahali. Nafikiri tunahitaji zote kujivua kutokana na doa hilo.
Naam.
Si kabila moja.
Naam, asante sana. Bado tunasikia baadhi ya maoni ya watu wa Meru ama wanasiasa wa Meru kuhusiana na suala hilo. Hebu tuwasikie Bwana Kiraitu vile vile ambaye anataka ugavana wa Meru anavyosema na mwelekeo wake kuhusiana na suala la siasa na vile angependa hali iwe katika uchaguzi huu.
Served in opposition for 10 years. And I served in government for 10 years. And that's why you heard me say, I'd rather be a sweeper in government, right? Than have a big title in opposition. Please, Meru community, Jubilee is our house. Let us remain in our house. And let us plead with those who are thinking otherwise to come back.
Najua yeye ndiye alikuwa na hiyo idea. Unaenda unawaambia, wanakufanya chairman wa kuvunja vyama, unavunja vile mingi, alafu sisi tukikataa na tunaanza kutengeneza vile vingine, mwisho unaanza kusema nilifanya makosa. Sasa kama ulifanya makosa, you need to, there are consequences. Hakuna makosa haina consequences. You need to resign from Jubilee. Tunaelewana? Your relevance and strength is when there are other parties.
Naam, hizo ni siasa za maeneo ya Meru, Bwana Kiraitu Murungi akijibizana na Bwana Munya. Sasa katika hilo kama umesikia vizuri, kila mtu anapenda ukubwa. Kiraitu amesema amekaa nje kwa miaka 10 kwa upinzani, amekaa kwa serikali miaka 10 na anajua matunda yake. Sasa hivi anataka ugavana. Lakini swala ambalo wanazungumzia ni kwamba ni swala la vyama. Kulikuwa na APK Meru, sasa kuna Jubilee, kuna kile cha Bwana Munya PNU. Je, eneo moja linatakiwa kuwa na demokrasia, kuwa na vyama vingi? Kwa sababu Kiraitu pale anataka watu wote wawe katika chama kimoja katika eneo hilo, kwa mfano Jubilee. Unafikiria hiyo inaathiri demokrasia?
Naanza mimi, sio? Kwamba nitasema hivi, maanake naona unaniangalia, ndio naanza kwamba wanapozungumza kuhusu vyama, ukiangalia sasa hivi Kiraitu amekuwa katika ile jopo liliounganisha vyama vingi vikawa Jubilee, na hiki chama kimekuwa sasa na sura ya kitaifa.
Naam.
Na tukimwangalia, nafikiri anayempiku Kiraitu katika kuhamahama katika vyama hivi kutoka chama kimoja kwenda kingine, labda tu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, kwa sababu naye amebadilisha vyama vingi sana.
Naam.
Na katika mahojiano fulani amewahi kusema kwamba Mheshimiwa Kiraitu ambaye sasa hivi anagombea ugavana Meru anatoka kutoka chama kimoja hadi kingine ili kusaka ule usawa na kile chama ambacho kitakuwa chombo cha kubadilisha maisha ya Wameru.
Naam. Naam.
Alafu sasa hivi na Wakenya kwa jumla.
Kuna simu ya Ahmed Juma kutoka Nairobi. Halo? Halo?
Halo,
Juma, hali namna gani?
salama.
Hali namna gani, mchango wako katika mjadala huu wa siasa za Meru?
Kuhusiana na siasa za Meru,
Naam.
nafikiri hakutakuwa na shida yoyote iwapo jamii ya Wameru watataka ile kiti cha juu.
Naam.
Secondly, ningependa kusema pia sisi kama Wakenya tuwe na nchi moja Kenya,
Ndio. Naam.
Ndio.
Alafu tuwe na kabila moja ambayo tunasema mimi ni Mkenya. Kwa hayo nafikiri itafanya mambo yetu yote kama Wakenya iende kwa njia mzuri. Lakini hii masala ya kusema ya kwamba lazima uongozi iende kwa jamii fulani, kidogo hiyo itakuwa inaturegesha kwa karne nyingi sana ambayo tumepita kule nyuma.
Ndio.
Kwa mfano, Munya amesema ya kwamba inatoka kwa mlima inateremka chini pande hiyo, inatoka kwa mlima inateremka chini pande hiyo.
Naam.
Sisi wenyewe kama Wakenya tukae chini tuangalie uongozi wetu tunataka ichukue mkondo mgani, whereby at least itakuwa fair kama tuchukue kabila ndogo ya jamii, sorry kwa kusema kabila, wacha nitumie neno jamii.
Ndio.
Tunao jamii ambayo ni ndogo ndogo sana katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Leo hii jamii ikiwa kubwa, definitely kutakuwa na ile favorism. But mfano nitachukua, wacha nichukue mfano ya Uganda. Uganda ikiwa na jamii ndogo, na kwa hayo at least inaweza kupatia development kwa hiyo area. Mfano hapa Kenya tuko na jamii zingine ambayo ni ndogo sana, kama wanaweza kupewa fursa pia ya kukua the number one kwa hii nchi, kitambo aweze kumalizana na watu wa area yake, itakuwa kila jamii na kila tabaka katika Kenya hii itaweza kuenjoy matunda haya. Kwa mfano, mimi natoka kwa jamii ambayo ni ndogo sana, jamii ya Wanubi ambayo tunashukuru Rais sana, juzi ametupatia title, tunamshukuru sana.
Ndio.
Kwa hivyo sisi pia kama jamii ya Wanubi tunaweza kupapia nafasi ya kuweza kutawala hii nchi pia, alafu namna gani? Kwa hivyo yes.
Na mna huo mpango? Na mna huo mpango?
Mpango upo nao, tuko na watu wengi katika jamii yetu ambao wamesoma degree. Like for example, kwa jamii yetu sahii tuko na degree zaidi ya 500 na jamii ni ndogo sana, whereby tukielezewa sahii tutoe mtu ambaye anaweza kusimama, sioni kama itakuwa ngumu.
Naam.
Mfano tunaweza kuomba hata yule ambaye atachukua, iwapo itafika tarehe 8 mwezi wa 8, hata kama atatupatia chances ya kuwa chief secretary, cabinet secretary, vitu kama PS, kabila ndogo ndogo pia ionekane iko juu pale.
Naam. Asante sana, nimekupata. Umesema kwamba makabila yote yanaweza kupigania viti mbalimbali. Asante sana. Katika hali ya kumalizia malizia, manake muda unakimbia mbio, unasemaje kuhusu hatma ya jamii ya Meru kwa jumla katika siasa za Kenya baada ya huu uchaguzi?
Asante Paul. Kwanza comment haraka haraka ni kusema tukiangalia historia yetu mpaka mahali tumefika tangu tupate uhuru, wanasiasa wetu wametumia kabila vibaya, na ndio unasikiza huyo ambaye amepiga simu hata anauoga kusema Wanubi ni kabila. Hana hakika, anasema wacha niseme jamii, ana apologize. Hakuna cha kuapologize. Kabila ni Mungu aliweka na kitu sawa kabisa.
NASA isiposhinda mtakuwaje?
Yes.
Kama wewe
Maisha itaendelea. Yes, itaendelea. Wakati wa ushindani kuna matokeo mawili, kushindwa ama kushinda. Lakini na hakika NASA tunashinda kwa sababu NASA ni msisimko mpya. Kuna suala ambayo lilininyamazisha hapo awali, nilikuwa nasema sehemu za Tharaka Nithi na Meru County, shida iliyoko ni ya kwamba wakulima wa chai, kahawa, miraa, ndengu upande wa Tharaka, wafugaji wote wanalia. Akina mama hawana maji, shule ni mbovu, na kila huyo ambaye amepiga simu amesema kila mtu awe na usawa, anaweza kung'ang'ania kiti chochote. Mheshimiwa Munya ana haki ya kikatiba kung'ang'ania kuwa rais wa nchi hii, na ana haki kutumia mbinu hizo anazotumia kuomba kiti cha urais. Lakini ukiangalia katika vile anavyosema, kuna naweza kumkosoa kidogo, kwa sababu badala ya kusema uchaguzi ambao tuko nao saa hii Anaongea mambo ya 2020 sijui ngapi.
Kwa kumalizia. Lakini unajua lazima uanze kupanga mapema, sio? Gikambi.
Ndio.
Naam.
Au ni kwamba Ni kwamba nitasema hivi kwamba ndio, yeyote atakayeshinda maisha yataendelea, ila nafikiri mimi naona kwamba katika eneo letu, kwa sababu leo ndo mada kuu, mustakabali upo kwenye upande wa ukiangalia serikali ya sasa, kumaanisha Jubilee, na ukiangalia ni kwamba suluhisho pia liko kwenye county na utekelezaji wa masuala yaliyo kwenye county.
Malizia kwa sekunde 30 hivi.
Na kwa sasa hivi ukiniuliza eneo la Meru, kwa sababu ndio mjadala wa leo, nitasema kwamba utawala wa sasa labda umeshindwa kutimiza mawili matatu. Kwa mfano sasa hivi hata alichotoa rais, kwa mfano milioni bilioni 2.2, tayari kuna nini koti ishapinga utekelezaji wa ile ripoti ya jopo kazi.
Naam.
Na ukiangalia ni kwamba tunachohitaji sasa hivi ni watawala ama tuseme viongozi ambao wana mustakabali na mipango kuhusu kaunti hii.
Naam, asante sana. Asante wageni wangu katika studio nimekuwa na Profesa Isaiah Kindiki ambaye ni mshauri wa masuala ya kisiasa wa NASA, hali kadhalika Ezekiel Gikambi, mhadhiri katika chuo cha Kwea. Wakati muda ambao utakuwa mrefu kutoka sasa tutaungana na Mashirima Kapombe ambaye amejipanga panga kuleta taarifa kwa kina na tathmini. Naona anapendeza sana lakini ndio hivyo. Alafu tutakuwa saa 1:30 vile vile nitakuwa na mahojiano na mbunge Gatobu ambaye anataka kuwania ugavana wa Meru. Mimi ni Paul Nabiswa. Asante.